Kuna mama mmoja single mama amenipigia simu akaniuliza, sasa wewe unaongea sana kuhusu single mama, hasa watoto wetu sisi single mama, wasichana na wavulana, unataka waolewe wapi? Ni sawa mamake, wacha nikujibu. Mtoto wa single mama msichana, ukweli kabisa kabisa anafaa aolewe na kijana wa single mama pia kama vile yeye. Manake mi nasema hivi kwa sababu gani? Huyu msichana akiolewa na kijana ambaye ametoka kwa baba na mama na ile boma iwe baba ndio mwenye sei, huyu msichana wa single mama ataenda kumkorofisha kule mpaka waachane. Huyu msichana pia atakuwa single mama tena. Manake zile vituko ameona mamake akifanyia wanaume pale atazipeleka kule, na akizipeleka huko itabidi waachane ule akuwe pia single mama kama mamake. Lakini afadhali akiolewa na kijana wa single mama kama yeye, manake wote wote washaona vituko kwa kwao. Hiyo watasukumana mpaka huko mwisho, watasukumana tu kama ni mangumi na mateke, watasukumana tu huko huko, watasukumana hivyo, watapanda na hivyo hivyo tu. Lakini huyu mwingine akienda kule, ataenda kukorofisha kule, awe single mama kama mamake. Hiyo ndio nakujibu namna hiyo. Sina ubaya na single mama. Kuna watoto wa single mama, wavulana, wasichana, hata wengine wanakuwa mapasta, wengine wanakuwa watu wazuri, lakini 90% huwa mambo yanaenda visivyo. Manake mara nyingi single mama huwa hata ni kudanganywa tu, amedanganywa. Amedanganywa tu ni mwanaume tu kwa siku moja tu, unaacha bwana wako wa siku nyingi, bwana wako wa maisha unamwacha sababu ya siku mbili tatu tu, hapo ndio unaanza usingle mama. Ndio maanake tunazungumzia single mama. Pia msije mkaambia wale wasichana ambao wako kwa ndoa, sisi ni masingle mama na bado tuna survive. Waambieni ukweli, waambieni wewe kuwa single mama si mchezo. Kuwa single mama ni hatari, msitoke kwa ndoa, mwambie hivyo ndio wajue kumbe sisi tunafaa tukae hapa kwa ndoa.